Unaangalia Daddyface TV.
Mambo vipi? Karibu My Story, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kuzijua, kuzisikia story ambazo hujawahi kuambiwa na mtu yoyote mpaka wao wenyewe wapate nafasi ya kuweza kusimulia. Karibu tena, mimi naitwa Titi na kama unavyoona leo niko na niseme nguli, niseme legendary, niseme ni baba kwenye masuala ya filamu Tanzania. Tumemwona kwenye tamthilia nyingi, tumeona kazi zake akicheza uhusika wa aina mbalimbali, ila kwa kuwa leo tuko naye haitakuwa mbaya sana tukizungumza naye mawili matatu ili tukapata kujua pia. Karibu sana mzee.
Asante sana.
Mzee Hashim Kambi. Nimefurahi pia leo kuweza kuwa na wewe kwa sababu kwanza sitapata fursa peke yangu, hata pia ananiangalia atapata fursa ya kujua hasa mahali ulikotokea, ulianzaje kwenye hii kazi ya sanaa na kila kitu. Kwa hiyo karibu sana.
Okay. Asante. Jina langu ni King Hashim Kambi.
King.
Nimezaliwa yapata miaka 60 iliyopita katika mkoa wa Morogoro. Nimesoma elimu yangu ya msingi pale katika shule ya Kilakala Primary School, baadaye nikamia sekondari kwa Forest Hill Secondary School, lakini muda wote huo kuna kitu ambacho kilikuwa ndani ya ugoko wangu au miguu yangu, nilikuwa nacheza mpira.
Yeah.
Kwa hiyo niliajiriwa na timu ya Tumbaku wakati wa Morogoro miezi 4 kabla sijamaliza shule ya sekondari. Na baada ya kumaliza nikaingia katika timu ya Tumbaku nikiwa nacheza timu ya mkoa wa Morogoro, na ndo hapo Dar es Salaam Young Africans waliponiona. Kwa chambuko la mimi kuja Dar es Salaam ni Yanga kuja kunichukua Morogoro kuja kucheza timu ya Yanga Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuanzia mwaka 78 nilikuwa hapa Dar es Salaam nikicheza timu ya Yanga ambayo nilicheza mpaka miaka kama 10 hivi. Lakini nilisimamishwa kucheza sababu ya maumivu ya goti. By then nilikuwa ukiugua goti kulikuwa hamna tiba tena. Kwa hiyo nikawa nimesimama kwenye uchezaji mpira. Lakini nilikuwa na kipaji cha kuigiza tangu nikiwa shuleni. Nakumbuka shuleni tulikuwa na vitabu vya English vinaitwa English Oxford Part Book 1, Book 2, Book 3. Mle ndani kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Abdul.
Yeah.
Abdul alikuwa kiboko kama vile mwingine alikuwa anaitwa Abunuwasi. Unaona?
Yeah.
Abdul aliye kumdanganya mfalme mpaka akamtembeza uchi barabarani, akasema kwamba asiona nguo ya mfalme basi ana dhambi. Kwa watoto kwa wanamshangilia, kumbe mkingi yuko uchi tu barabarani. Sasa nilianzia katika vitabu vile nikiwa nacheza kama king. Wakati wa kufunga shule wanaitwa wazee pale kwa ajili ya sherehe ya kufunga shule, sisi tulikuwa tunapanda jukwani kuonyesha mchezo wetu. Kwa hiyo nilikuwa nimeshakuwa na damu ya uigizaji. Lakini ika happen siku moja wakati niko katika shughuli zangu za kazi nyingine, nikakutana na mtu anaitwa Singo Mtambalike au Rich.
Yeah.
Huyu ndio babangu wa uigizaji. Nikutana naye kule Pugu Road, tukasalimiana, nikamwambia Rich, mimi napenda sana kuigiza lakini sijui nitaingilia wapi. Sasa oh, tulikuwa tunatafuta mtu kama wewe.
Yeah.
Akachukua simu hapa akampigia Baba Haji. Kwa Baba Haji, tumempata the right person ambaye tulikuwa tunamtafuta. Kwa hiyo nikamwambia kesho yake niende pale Magoma, nani pale Ilala, Bomani pale. Kuna jengo pale CM juu ndio ulikuwa ukumbi wa Kamanda Art Family kwa ajili ya mazoezi.
Sawa sawa.
Nikaenda pale na bahati nzuri siku alikuwa na rekodi mchezo wao ulikuwa unaitwa Uhondo wa Ngoma kupitia TBC. Kwa maajabu walivyonitia wakasema tunakukaribisha kama mgeni mwalikwa, lakini nilifanya wonders. Na kuanzia siku ile nikawa ndo main character wa mchezo unaoitwa Uhondo wa Ngoma nikiwa naitwa Mr Benjamin. Ndio maana baadhi ya wasanii mpaka leo wananiita Benja Benja sababu ya mchezo huo.
Ambao ndo ulikuwa mchezo wako.
Ndio mchezo wangu wa kwanza na ndio likaanza chimbuko la kwanza kuigiza moja kwa moja.
Yeah. Uliwahi kuwa kwenye mpira, si ndio?
Ndio.
Lakini pia mambo ya music na nini. Hebu tuchambulie hapo kidogo, ilikuwaje? Ilikuwa miaka gani? Wakati huo mambo yalikuwaje?
Kama nilivyosema kuhusu mpira, nilikuja kucheza na timu, mimi nimekuwa Morogoro na nikacheza timu ya Spurs Jogoo ya Morogoro na timu ya mkoa wa Morogoro, lakini bado nikachukuliwa na timu ya Tumbako, ilikuwa timu kubwa. Ilichukua wachezaji wote wazuri wa pale Morogoro kwa hapo. Then sasa Yanga aliona kipaji changu akaja kunichukua kuja kuchezea hapa. Mimi ile jengo la Yanga naona pale Jangwani, nimekaa pale kama miaka 5 pale juu, kwa kama nyumbani kwangu. Unaona? Kwa hiyo nikachezea, nilicheza mpaka timu ya mkoa wa Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Mzizima United. Kwa hiyo nilikuwa mchezaji wa hivyo, na ndio timu ya kwanza au ndio timu ya kwanza kunipandisha ndege mimi kwenda kukaa Romania, nchi ya Romania kwa muda mzima kwa ajili ya mazoezi.
Wow.
Lakini nilikuja kuacha baada ya kuwa nimepata matatizo ya goti, ndio nikaacha, mwisho nikaa kocha. Nimeshafundisha timu ya CRDB ambayo ilifika mpaka daraja ya tatu ya ligi ya taifa, vitu kama hivyo. Lakini baada ya hapo nilipokuja kuingiza, baada ya hapo sasa, nilikuwa na brother wangu mmoja alikuwa na bendi inaitwa Beta Musica. Bana Beta le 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 le. Sasa ile bendi ilitakiwa kwenda Zanzibar. Wakati huo ndio rais wa kipindi cha pili nadhani alikuwa anatoka baada ya Dr. Salmin, akaingia mzee mmoja alikuwa mzee nani, akawa anaingia sasa mtoto wa rais wa kwanza wa Zanzibar, marehemu Aman Abed Karume.
Mhm.
Sasa mtoto wake ambaye ni marehemu Abed Aman Karume, mtoto wake anaitwa Aman Karume, alikuwa anaingia pale.
Yeah.
Kwa hiyo tulichaguliwa sisi kwenda pale Zanzibar kuwa naye kumfanyia kampeni.
Mhm.
Kwa hiyo mimi katika kipindi cha karibuni miezi 4 nilikaa pale Bwana Hotel nikiwa na bendi ya Bwana ya Beta. Wengi walikuwa wa Kongo. Kwa akasema wewe kwa sababu ni Mtanzania na ni kada wa chama inabidi uwe nao kwa sababu wasije katika kuimba wakaimba kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo nilikuwa nao pale na nilitembea na Amani Karume Zanzibar yote ile.
Hakipo, yeah.
Zanzibar ya pale, si Bumbwini wapi, si Kibanda Maiti nini, kule Pemba, si kwa binti ya Beti, kote kila kwenye kampeni niko naye pale na bendi yangu ya Beta.
Mhm.
Sisi ndo ambao nilimtungia mwimbo ulikuwa anasema nguruma simba mtoto, kwa sababu babake alikuwa simba, yeye akasema nguruma baba, nguruma simba mtoto. Watanzania tumchague, tumchague Amani Karume. Sisi ndio tulianzisha haiwezekani.
Haiwezekani.
Sisi ndio tulianzisha ile unachukua unaweka wa.
Wow.
Sasa kuna kampeni moja ilikuwa Pemba, aliitwa marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mzee John Komba, akaja kule.
Mhm. Yeah.
Sisi tuko hapa kwa kila kimaliza Amani kusema unafanya akinyamaza tunakunguta sisi tunapiga, ndio Komba akachukua akaeta huku.
Mhm.
Lakini mimi ndio nilitunga na vijana wangu wa Beta Musica. Mpaka nina picha moja nyumbani ambayo nilikuwa namkabidhi sasa ule mkanda. Na baada ya hapo niliambiwa mimi nitakuwa raia wa Zanzibar. Nilikuwa nikienda Zanzibar tunafikia hoteli moja inaitwa Amazons, nakaa bili inalipwa huko na rudi zangu huku. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa mmoja kati ya watu ambao walifanya mpaka wakati wa uchaguzi ule. Maana siku ya uchaguzi kama kesho, leo mipaka yote ilifungwa. Kwa hiyo tukashindwa kupanda meli kurudi huku kuja kupiga kura. Kwa mwaka ule mimi sikupiga kura kabisa ya kumchagua rais wangu huku. Na
Karibu kwenye My Story, na kama unavyoona tuko sponsored na Asus Yogurt. Wana ladha tofauti tofauti kwenye yogurt zao. Kuna kama hii hapa Asus Strawberry, lakini hii hapa ni mixed fruit, kuna vanilla na testi nyingine nyingi nyingi. Karibu sana mzee wangu hii.
okay, naruhusiwa eh?
Yeah, unaruhusiwa.
Wow.
Utesti kidogo ladha alafu utaniambia. Ngoja na mimi nionje kwangu kidogo. Tamu sana. Kipindi hicho alikuwa poa mzee, kipindi huko enzi zenu.
Kusema ukweli, vya zamani ni vya zamani na vya kisasa ni vya kisasa.
Na vya kisasa vina testi zaidi.
Wakati sisi tulikuwa tu unapewa tu maziwa mtindi, ng'ombe katoka kukamuliwa hapo yameganda basi. Lakini kupata vitu vyenye ladha kama hii, ladha tamu, ladha ambayo ina vitu vingine ndani kama sababu kuna vanilla, sijui kuna matunda.
Yenye ladha. Very tasty.
Huu ni ulimwengu mwingine sasa hivi. Asante sana.
Hao ndo Asas bana.
Okay, asante sana.
Tukiachana na hayo ambayo umezungumzia historia yako, ulivyotoka na kila kitu. Unajua unapozungumzia uigizaji ni ndoto ya vijana wengi. Kuna wengi ambao wanawa inspire, wengi wanataka kufanya kazi kama ulivyofanya wewe, lakini kikubwa wa Tanzania tutaenda kwenye point ya mafanikio. Je, uigizaji kwa Tanzania una mafanikio?
Sio sana kiasi hicho. Naweza kusema huko nyuma uigizaji ulikuwa na mafanikio sana, lakini yapata miaka 3, 4, 5 sasa hivi sanaa yetu ni kama vile imedrop, imekwenda chini sana, kazi zimekuwa hamna, kazi zimekuwa chache.
Yeah.
Wakati ule kila wiki, kila Jumanne zilikuwa zinatoka filamu 10, 15 zinasambazwa kwenda mikoani na kwenye sehemu nyingi na kwenye nchi nyingine kama Kenya, Kongo. Sasa hivi imekuwa hamna. Sasa hivi watu wote wamekuwa wakinunua wananunua mikanda ya kutoka nje na wakiangalia wanaangalia tamthilia za kutoka nje. Kwa kiukweli kwa sasa hivi hali sio nzuri.
Sasa.
Wakati kulikuwa na makundi mengi ya sanaa, lakini na watu walikuwa wakitaka kutengeneza movie, akiingia kwenye kundi fulani anachagua kasi, anatoka pale anahamisha kuingia kwenye filamu, wanacheza. Sasa hivi imekuwa hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo kusema ukweli, situation sio nzuri.
Situation sio nzuri kwa miaka hii ya karibuni ambayo umesema.
Sio nzuri kabisa kwa miaka hii ya karibuni. Naam.
Lakini kwa wewe ulikuwa tokea miaka ya awali. Kwa hiyo lazima hata kama kwa kipindi hiki hakuna mafanikio ya namna ile, hapo awali ulifanikiwa kupata mafanikio.
Naam, naam. Ndio.
Kwa namna ama tafsiri yako wewe, mafanikio uliyopata ni kwa kiasi gani? Si lazima utupe hesabu kamili, nimejenga nyumba 10.
Ndio, ndio. Kwa kiasi kikubwa. Lakini mimi wanasema fanikio langu kubwa sana ni la kuwa legend, ni la kuwa kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha wana Afrika Mashariki, kwa sababu mimi na bahati nimecheza filamu Afrika Mashariki nzima na Afrika naweza kusema.
Sasa.
Sasa nimekwenda mpaka Accra Ghana kucheza. Hiyo ndio wanaithamini sana. Kokote ninakoingia watu wanajua huyu ni fulani, wanakuheshimu na kukusaidia na kuondoka. Hilo ndo kubwa. Lakini lingine ni mafanikio ya maisha yangu mimi na familia yangu. Nimeweza kusomesha watoto wangu, nimeweza kusomesha binti yangu wa mwisho ambaye amesoma mpaka chuo kikuu, sasa hivi ana degree yake ya uhasibu na vitu kama hivyo. Nimeweza kuna na shamba kubwa sana kule Korogwe, ni kitu ambacho sasa hivi huwezi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Na by then ulikuwa unaweza kupata order ya kucheza movie kwa mwezi, unaweza kupata kucheza movie 10, 15.
Na kila movie ukishapata nao malipo yako unatumia advance. Kulikuwa unajikuta unatumia advance wakati advance nyingine ya kucheza kazi bado iko kule. Kwa hakuwa na shida.
Ipo, yeah.
Ilikuwa maisha yanakwenda vizuri sana. Ndio.
Okay, na kwa sababu wewe ni mtu mzima, tunazungumza hapa, tutazungumza na wewe kama msanii, lakini tutazungumza kama baba kwa sababu umetutangulia, unafahamu vitu vingi.
Okay.
Nataka unipe tafsiri ya mafanikio na umri. Vijana wengi tumekuwa na ile tabia ya kwamba sasa hivi una miaka 25, lazima uwe umeolewa, unatakiwa umiliki gari, ama umeshamaliza chuo, elimu yako ya chuo. Una miaka 30 uwe umeshamiliki sijui sehemu ya ardhi, uwe labda umeanza kujenga na nini na nini. Do you think ama unadhani mafanikio ni sahihi kuyapima kwa umri, ama mtu yeyote anaweza kupitia ama kufikia mafanikio kulingana na haso zake ama namna ambavyo yeye mwenyewe anatafuta?
Mafanikio sio lazima uyapime kutokana na umri. Inategemea. Unajua kuna vitu vingi hapa duniani sometimes vinatokana na bahati. Japokuwa ni mara chache sana. Kubwa ukienda kwenye umri, tunaambiwa kila siku na Banzuri rais yetu huyu mwema ambaye ameingia anasema tufanye kazi.
Sawa.
Kwa hiyo ukiingia kwenye kustruggle kufanya kazi kwa bidii yote utafanikiwa. Lakini usitegemee ufanye kazi mwaka mmoja upate mafanikio, hapana.
Very true.
Utafanya kazi kwa bidii yako kubwa sana, na ukiingia kwenye tamaa hiyo, unazungumzia habari ya mtu awe na gari, awe labda na music system ndani, hiyo sasa anakwenda kwenye tamaa, na at the end of the day ataingia kwenye mambo ambayo sio mazuri, wizi, utapeli na vitu kama hivyo.
Sawa.
Lakini ukienda vizuri, mara nyingi mafanikio yanakwenda sana kweli kutokana na umri, kwa sababu utafanya kazi kwa bidii yako miaka 20, 21, 22, utakwenda 30, 35 ndio utaanza kuona mafanikio. Kwa sababu utakuwa na experience ya kazi yako, utakuwa unaifanya kwa bidii na utakuwa umetulia. Ile teenage inakuwa imekwisha. Maana wakati mdogo hata kama ulikuwa unapata mafanikio, lakini leo unafikiria uende club gani, leo uende muziki gani, leo ukatembee wapi, leo mchukue simu mwanamke gani, kwa mafanikio yalikuwa hamna. Kwa kadri age inavyokwenda ndio akili yako inatulia, unaona upeo wa maisha na ndio unajua namna ya kutunza familia, namna ya kuweka akiba, kwa unapata mafanikio. Ila wapo ambao wameweza kufanikiwa wakiwa wadogo, lakini ni kwa bahati, ni wachache sana.
Yeah. Mwanzo kabisa wakati tunaanza mazungumzo na mzee nilimuuliza swali lenye utatanishi kidogo, nikamuuliza vipi huwa ni mtu ambaye anapenda kutoka toka, like kwenda club hivi, kubeng, kukaa na watoto wazuri? Akaniambia hapana, yeye ni mtu wa kukaa tu nyumbani.
Ndio.
Lakini bado matumizi ya mitandao ya kijamii ama social media imekuwa ni shida kwake kwa namna fulani, kwa sababu bado watoto wa kike wapo wanakufuata, wapo wanaokuomba ushauri, wapo ambao wanataka mambo mengine. Hebu tuzungumzie kwenye hilo.
Mitandao iko mingi na mingi nataka mawasiliano na ushirikiano.
Sasa.
Nakubali mimi niko katika mitandao ambayo kikweli ndio nikimbize. Unapokuwa uko Facebook, unapoingia YouTube, unapoingia Insta, unakuwa unabadilisha mawazo na watu wengi sana. Unapata marafiki wengi sana, wakiwemo watoto au mabinti wa kike. Lakini najua wengi wanapenda sana kunishawishi kutaka waingie katika tasnia ya movie. Nashukuru wengi wanapoona tu wanajua kwamba huyu mtu ni age kubwa, ni baba yetu. Kwa mara nyingi wote wananiita dad, shikamoo dad, habari dad, lakini wengi wanasema mimi nataka kuwa kama wewe. Huwa naambia nataka kuwa kama mimi kivipi? Kwa sababu mimi tayari na miaka 60. Unataka mimi, unataka uruke mpaka miaka hiyo? Kama unataka kuwa kama mimi kutokana na sifa ya uigizaji, basi unapaswa uanzie hapo mpaka uje ufike age yangu ndio utakuwa hivyo.
Sasa.
Na wengi nawajibu kwamba sina uwezo huo wa kuwasaidia. Kwa sababu na mimi vile naigiza. Kwa hiyo na mimi kuna watu ambao wananiita kuigiza. Kwa hiyo unaambia watu kwamba jitahidini, nendeni mkajue kwenye vifumo vya sanaa, fanyeni kazi,